Ili kufahamu kinachoendelea kwa wakati huu, kwenye laini ya simu ni mwandishi wetu Shisia Wasilwa akiwa mjini Nairobi. Shisia, naarifiwa kwamba polisi wameshika doria katika sehemu mbalimbali ya mji mkuu huo wa Kenya. Wewe uko wapi kwa wakati huu na ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Asante sana Babu. Kwa wakati huu niko katikati ya jiji la Nairobi, na kama ulivyotanguliza kusema, ni kweli polisi wameshika doria katika maeneo mengi na miji mikuu ya taifa la Kenya. Hapa jijini Nairobi, barabara kuu za kuingia katika jiji la Nairobi zilifungwa mapema na maafisa wa polisi. Kwa hiyo nje ya jiji la Nairobi kuna mshike mshike, haswa katika mtaa wa Kitengela ambapo vijana wameonekana wakichoma magurudumu barabarani wakitaka kuja katikati ya jiji la Nairobi. Lakini mbali na hayo, pia katika mtaa wa Githurai maafisa wa polisi wanakimbizana na vijana ambao wanataka kuingia katika jiji la Nairobi, lakini wameweza kuwashinda nguvu. Lakini mbali na hayo, kama ulivyotanguliza kutaja, uwanja wa kihistoria wa Kamkunji, Raila Odinga anatarajiwa kufika mwendo wa saa 9 kuwahutubia vijana na Wakenya kuhusu kukumbuka siku hii ya Sabasaba.
Shisia, kama ilivyokuwa katika maandamano ya Juni 25 takriban kama wiki mbili tatu zilizopita, usalama uliimarishwa katika barabara kuelekea majengo ya bunge na pia ikulu ya rais. Tueleze kwa sasa hivi hali iko vipi?
Kwa sasa hivi Babu, hali imeimarishwa ndani na nje ya jiji la Nairobi kiasi kwamba unapolinganisha na kulinganua wakati umetaja wiki mbili zilizopita, kwa wakati huu wiki mbili zilizopita wale vijana walikuwa wameshaingia jijini Nairobi, lakini kwa wakati huu imekuwa ni vigumu sana kwa wale vijana kupenyeza.
Ripoti tulizozipata asubuhi hii Shisia zinaarifu kwamba polisi wamekuwa wakikagua magari, hasa magari ya abiria pia na magari binafsi yanayoingia katikati mwa jiji la Nairobi. Baadhi ya Wakenya wamesema kwamba wamekosa usafiri kuelekea sehemu zao za kazi. Taarifa hizi zina ukweli wowote?
Taarifa hizo zina ukweli kabisa, manake hata usafiri wa umma haufanyi kazi tunavyozungumza. Wasafiri ambao wametoka maeneo ya magharibi au mashambani mwa jiji la Nairobi, taarifa zinasema kwamba walilala katika kituo cha polisi cha Kabete ambacho ni kama kilomita 30 hivi kufika katika jiji la Nairobi. Kwa hiyo wametakiwa kutumia usafiri mbadala kufika katika maeneo yao wanakoishi.
Shisia, nitainukuu kauli ya naibu inspekta jenerali wa polisi Bwana Gilbert Masengeli akikanusha kwamba Wakenya wanazuiliwa kuingia katikati mwa jiji la Nairobi, akisema kwamba watu wanaingia bila vikwazo. Wewe uko Nairobi sasa hivi, unaweza kuthibitisha kwamba barabara za kuingia katikati mwa jiji zimefunguliwa?
Barabara za katikati mwa jiji la Nairobi zimefungwa, biashara zimefungwa. Leo hata bodaboda hawaruhusiwi kuingia katika jiji la Nairobi kama ilivyokuwa katika maandamano ambayo yamepita. Kwa hiyo nakanusha kauli hiyo kwamba jiji la Nairobi haliingiliki kwa mtu ambaye yuko nje. Kwa sasa watu ambao wamo pale jijini ni wanahabari na maafisa wa polisi.